Wasiopenda ufanikiwe, ajali ikufikie. Mwili umechoka, jasho la kutoka, ila unakaza mwendo, unaamini uendapo ndipo kuna mafanikio. Safari, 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 safari.
Aviola! Aviola! Aviola!
He? Mesha. Unakunjaje mwezio hivyo? Alafu ni mtu mzima sasa. Alafu pia nyinyi ni wanandoa, Mesha. Kwa nini unamwaibisha mwezio hivyo?
Sikia. Nimekuja hapa na maswali yangu haya mawili. Ila hilo swali la pili linategemeana na majibu ya swali langu la kwanza. Nataka kufahamu mke wangu mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni lini?
Mkeo nimeshinda naye hapa. Katoka muda si mwingi. Nashangaa mnarudi mmekunjana namna hiyo.
Sawa. Nataka kujua mke wangu alifika saa ngapi na akaondoka saa ngapi?
Mkeo kaja mida saa 5 hapa. Kaondoka mida kama saa 10 hivi. Ni hivyo?
Oh. Ni ajenda gani asili ambayo umekaa na mke wa mtu masaa yote hayo? Mlikuwa mnajadili kitu gani?
Sikia Mesha, mimi na Sangita ni marafiki wa muda mrefu sana. Kabla hata hajaingia kwenye ndoa. Yaani tuseme ni wale marafiki ambao tumetoka toka utotoni. Nimejuana naye hata ungo bado hajavunja. Kwa hiyo nashangaa mimi leo kukaa naye, labda nitamshauri nini, labda unachofikiria wewe.
Okay. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukaa na mke wangu kwa muda mrefu. Alafu hilo onyo naongea kwako na hata mtu mwingine. Sitaki mke wangu awe na rafiki, shoga wala ndugu yoyote ambaye mimi simtambui. Na nimeongea hivyo ili mradi ukiwa unanisikiliza kwa akili zako timamu, siku yoyote nitakuja kuondoka na shingo ya mtu. Hilo ni onyo. Umenisikiliza Viola? Umenielewa Viola?
Nimekuelewa. Hebu nenda basi. Unatupigia kelele mpaka majirani kwa sio wajue kuna nini hapa. Nenda basi, nimekuelewa.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Wewe. Kesi yangu mimi na wewe sijaimaliza. Tunaenda kuimaliza kule nyumbani. Hiyo haijalishi. Una nguo ama hauna nguo. Haya, ongoza.
Lakini mume wangu.